Ni hatimaye mwili wa Esther Christopher Ndahani, mwanafunzi aliyefariki baada ya matokeo ya kidato cha sita, wapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Hayo yamejiri leo Julai 10, 2025, Buigiri, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma, wakati ambapo mwili wa marehemu Esther ukipumzishwa katika nyumba yake ya milele pamoja na ibada ya kuaga mwili. Kwa mujibu wa ndugu wa karibu, wameeleza kuwa chanzo cha kifo chake kuwa alikuwa akisumbuliwa na miguu kukosa nguvu. Esther Christopher Ndahani alisoma elimu yake ya sekondari Kijota Hall High School iliyopo mkoani Singida na kufanikiwa kuhitimu elimu ya kidato cha sita mwezi Mei mwaka 2025 huku akisubiria matokeo yake. Baada ya matokeo ya kidato cha sita yaliyotangazwa na katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Dr. Said Mohamed Julai 7, 2025 visiwani Zanzibar, ambapo kati ya watahiniwa waliofaulu 125,779 sawa na asilimia 99.95 ya watahiniwa wenye matokeo. Kijota Hall ni miongoni mwa shule zilizofanya vizuri kwenye matokeo hayo kwa ufaulu wa daraja la kwanza kwa wanafunzi 29, huku daraja la pili wakiwa 91 pamoja na daraja la tatu wanafunzi watano. Katika matokeo hayo, Esther alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri akipata daraja la pili, lakini ghafla ndoto zake zilizima mara baada ya kufikwa na umauti usiku wa kuamkia Julai 8, 2025, huku simanzi na majonzi vikitawala katika familia yake, ndugu, jamaa na marafiki. Shule ya Kijota High School kufuatia kifo chake ghafla, Ayo TV ilifanya mahojiano na mkuu wa shule hiyo Mwalimu Masunga Ngonela akielezea kuwa uongozi wa shule hiyo, watumishi pamoja na wanafunzi walipokea kwa masikitiko taarifa za Esther, kwani ghafla, huku akieleza jinsi mwanafunzi huyo alivyokuwa na nidhamu, pia alikuwa akifanya vizuri katika taaluma sambamba na kipawa chake cha uimbaji, namna alivyokuwa akimtumikia Mungu katika huduma ya uimbaji. Aidha, wakiwasilisha salamu za rambirambi wakati wa ibada ya mazishi kwa niaba ya Baba Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kati, pamoja na salamu za rambirambi kutoka bodi ya shule hiyo, Mwalimu Athumani Wawa na Mwalimu Jacob Shukia wameeleza namna ambavyo walishirikiana vyema na Esther wakati wa uhai wake, pia jinsi walivyokuwa akijituma katika masomo na kufanya vizuri kitaaluma pamoja na kumtumikia Mungu katika huduma ya uimbaji. Ni ripoti hiyo kutokea Dodoma ambapo mwili wa mwanafunzi huyo Esther umezikwa, ambaye alipata Division 2, lakini muda mchache baada ya matokeo kutangazwa naye akafariki. Hii ni Ayo TV, mimi ni ripota wako wa nguvu, naitwa Pasco Mwakioma.